Ninakupongeza sana sana sana. Jambo hili unalolifanya ni la kupigiwa mfano. Ni upendo uliokithiri, sivyo ndugu zangu? Kutukusanya sisi tu humu ndani, maana yake ana upendo na sisi. Ndio maana sisi wote leo tukasema hatulali, tunakwenda kushereheka pamoja, tukawatie nguvu wenzetu. Hii unayoifanya ni kitu kikubwa. Ule wimbo wako endelea kuuishi, sababu ule wimbo jamani wenyewe unajieleza, si ndio? Kwa hiyo Sara aendelee kuishi wimbo wake, na kwa sababu ameamua kutuimbisha na sisi, na sisi tuuishi ule wimbo. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa. Amini unachokiamini kilicho ndani mwako, jitokeze, kionyeshe kwa matendo. Matendo yako yataongea zaidi ya maneno. Unaweza ukatamani upige kelele watu wasikie, afu itakuia ngumu sana. Lakini matendo yako, matendo yana nguvu. Akina mama oye, tuendelee kutenda tunayoyaamini kwa weledi mkubwa. Ninaamini kila mmoja atafika kwenye destiny yake, kwa sababu sisi sote hapa kila mmoja na destiny yake, si ndio jamani? Lakini tukikutana kule kwenye kila destinies, ukija kukaa hapo pamoja, kila mmoja anakuwa na mafanikio yake. Kwa hiyo Sara, asante sana, hongera sana, endelea. Sasa hivi ni miaka 10, tunatamani kuiona miaka 20 baadaye mwanamke shujaa inatupeleka wapi? Jamani, tusijichukulie poa. Yeyote anaweza kuwa yeyote kesho. Usimdharau mtu yeyote anayeishi. Yeyote anaweza kuwa yeyote. Sawa ndugu zangu, eh? Mimi humu ndani nina historia na watu wengi sana. Walionisomea risala wote hapa wala tunafahamiana vizuri sana. Tushacheza vikoba vingi tu. Tushachangishana sana, tushazichanga mno. Lakini leo sasa mimi naibu waziri nitamfikiaje? Acha mambo yako Lilian. Ya. Kwa hiyo na Mungu akikupa kibali, akakupa neema, jitahidi sana kuwashika wenzio. Na ukiwa unashikwa jitahidi usiwe mwiba. Maana unakuta mwenzio amepata neema anataka kukushika, afu unaenda umechanua hivi. Na yeye si moyo wake wa nyama, atakuachilia. Kwa hiyo tushikamane, tusaidiane. Yaani sisi kwa sisi tuna nafasi ya kuinuana hapa. Na inawezekana jamani wakina mama, sawa eh? Ehe. Afu kama usinikimbie. Mimi si nyinyi mko wengi, mimi mmoja. Saa nyingine nakuta sijakuona. Unasema si unaona? Tulijua tu. Jamani, tusiishi hivyo. Ukimuona mwenzio amefanikiwa, ng'ang'ana naye mpaka kieleweke. Kwa hiyo mimi pia ninawakaribisha. Karibuni sana wakati wowote. Jitahidi leo kabla hujatoka humu ndani, save namba yangu. Nifuate WhatsApp, tuma message pale. Ikiwezekana piga kapicha, weka pale. Ili nikukumbuke, kumbe ndio huyu, nikusave. Kwa hiyo unatuma kapicha na wewe pale unaandika jina na kusave vizuri. Tudumishe umoja, tudumishe upendo, tupendane kwa dhati, tuache majungu. Majungu hayana faida. Sawa wanawake wenzangu? Majungu hayana faida. Wakati mwingine unampiga jungu mtu ambaye kumbe ndo alitakiwa akuvushe. Kwa hiyo wewe tupendane, tuheshimiane. Mimi namshukuru Mheshimiwa Rais. Hii ni wizara ya tatu napita. Kote ninaacha marafiki. Hapa nimefurahi. Neema amepata tuzo, ni mtu wangu nimefanya naye kazi Wizara ya Maji. Kwa hiyo nikiona watu wa Wizara ya Maji mimi kwanza muda wote ni kukumbatiana tu. Kwa nini? Tuliheshimiana bila kujali nafasi zetu. Na kote nilikopita ukiona unanikwepa, jitafakari. Na ukiweza kurudi, karibu. Mi sina kinyongo. Karibuni sana, njooni tuishi. Mungu ameniruhusu kufika nilipofika. Nina namna nyingi naweza nikakushauri. Nimepata hiyo exposure ya huko serikalini, nikupitishe mlango gani upite kulingana na ulipofikia ili tukue pamoja. Taasisi yangu inaitwa Maryprisca Women Empowerment Foundation, nasema twende tukue pamoja. Na ninamaanisha, huwa nachukia mtu anayenizunguka au rafiki yangu wa karibu, yani anateseka anateseka kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Haipendezi, si ndio jamani?
Karibuni sana, twende tushirikiane. Wakina mama tunaweza, hatuwezi? Tuna uwezo wa kupendana, hatuna? Tuna uwezo wa kuacha vinyongo, hatuna? Tuachane na mambo ya vinyongo, yalipitwa na wakati. Ninawapenda sana. Nyinyi ndio mnaonipa hii heshima. Yaani mkoa wa Mbeya nyinyi wanawake msingekuwepo, ningeenda kumwakilisha nani? Ninawapenda sana. Ninawathamini sana. Hii heshima ni ya kwetu sote. Maana nikiwa pale ndani ya bunge nasema nawakilisha wanawake wote walioko ndani ya mkoa wa Mbeya. Nawapenda. Nawapenda sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anapenda wanawake wake wote wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tuendelee kujibidisha, tufanye kazi kwa bidii. Tusikimbie ofisi za serikali. Yule kaka nani asiyemjua? Sasa kwa mkuu wetu wa wilaya. Mungu akampandisha sharp. Kawimbo kamesema usimdharau mtu. Ungeweza kumchukulia poa Benson kwamba oh, huyu ni DC tu ndio mkuu wetu wa mkoa.